Naam, haleluya, mtu wa Mungu, asalamu alaikum, mahali popote unaponitazama na kunisikiliza. Mungu amenipa neema niweze kuja na maneno haya. Mtu yoyote akija kukuokoa mahali popote, hata kama ameagizwa au amepokea maelekezo na mtu aliye juu yake, akifanya uokoaji juu yako, hautamtazama sana aliyemtuma ni nani, bali utamtazama aliyekuja kukuokoa ni nani. Mtu yoyote akija kukupa kitu, hata kama aliyekupa siye aliyetoa, kuna mtu amemtuma aje akuletee. Cha kwanza, moyo wako na macho yako na ufahamu wako huanza kufurahia yule mtu aliyekuja moja kwa moja kukuletea kitu. Ikiwa mtu aliyekuja kukuokoa katika moto, katika ajali, katika mateso fulani, utatazama huyu na kumshukuru kwanza huyu na kumwona ni mtu mwema, lakini baadaye unakuja kugundua alikuja kukuokoa kwa sababu ya maelekezo aliyotoka juu aja kuokoe. Utaanza kumshukuru huyu, ndipo nakuja yule aliyemtuma baadaye, lakini moyo wako na sura yako itaanza kufurahia huyu. Watu watakayetazama wataanza kufurahia huyu na kumpenda, kwamba tunashukuru kwa moyo wako, tunashukuru hata kama amepata maelekezo kutoka juu. Nije kwa viongozi wangu, huenda unafanya vitu, umeajiriwa na serikali, umeajiriwa na mamlaka fulani katika sekta ulionayo, huenda ni maaskari. Niongee sana hususan maaskari, kwa sababu hata mfano ambao tutaenda kuusoma hapa ni unahusu maaskari. Maaskari ni watu ambao kikawaida ni watu ambao walitakiwa kupendwa na jamii kuliko mtu mwingine yote, kwa sababu wao ni wanausalama, ni wanaosababisha watu wawe salama pamoja na vitu vyao. Lakini hata mtu akipata shida, sehemu ya kwanza kukimbilia kuhitaji msaada au akimuona na kuwa anajua hapa niko salama, ni mikononi mwa maaskari. Lakini huwa inafika mahala watu walio juu yenu wanaweza wakapa maelekezo, ni maagizo kutoka juu, ukafanye jambo fulani, na ile jambo najua ni baya, una uhakika ile jambo ni baya, au mtu unayemtendea ile jambo si mbaya, wewe ukatii maelekezo kwenda kufanya ubaya kwa maagizo kutoka juu. Wewe ni mgambo, unaenda kumnyanyasa mjasiriamali, mama fulani amepanga matunda nyanya zake barabarani anauza, kwa sababu ya maagizo kutoka juu mnaambiwa kawatoeni wale watu wanafanya biashara maeneo ambayo hayajaruhusiwa kisheria. Nazungumza hivi mwenyewe nimepitia machinga, nilikuwa chinga pale mkoani Njombe, barabarani pale tenki la maji pale stendi ya zamani pale mjini. Nilikuwa nafanya umachinga pale, tumai kutana kisanga cha migambo kuja kuzoazoa machinga wote, si wamama uza mboga mboga, matunda matunda. Sasa namna ile wanapokuja namna wanapokuja kuwafukuza fukuza pale kuwaondoa, inakuwa ni namna fulani ambayo haina ustaarabu. Mwisho wa siku unaanza kumchukia huyu mgambo uliyemuona physical amekuja wewe kufanyia ubaya. Vile vile maskari, unaweza ukawa unafanya maelekezo fulani kutoka juu. Kwa mfano, baba wangu Mbarikiwa Mwakipesile ni mtu ambaye mpaka sasa yupo kwenye hatari sana uhai wake, hatari kanisa lake, hatari watu wake, mke wake, watu wote wanaoandamana pamoja naye. Sisi wenyewe pia tuko hatari kwa sababu tunashikamana na Mbarikiwa Mwakipesile, kwa sababu tunajua wema wake, mchango wake katika taifa, katika jamii. Lakini ukuta maskari mnatumwa mwende mkafanye jambo fulani juu ya huyu mtu, na huyu mtu mnajua yeye sio mbaya kiwango hicho. Yeye sio mbaya, yani yeye sio hatari kiwango hicho, yani hakutakiwa achukuliwe hivyo. Huenda sio tu maaskari, idara mbalimbali huku chini mnaelekezwa labda Mbarikiwa amekuja kwenye ofisi zenu, kwenye mamlaka zenu, basi mkamtreat kwa namna fulani kama ni jambazi fulani, kama ni mtu fulani asiyestahili kabisa kuishi. Niwaambie watu wa Mungu, niwaambie watu wa Mungu, askari magereza, maaskari polisi, migambo, watu wote wa idara, jifunzeni kitu kimoja. Mtu yoyote anayeweza kwenda kumwokoa mtu, hata kama amepata maelekezo kutoka juu, kafanye uokozi, uokoaji. Huyu mtu anza kutazamwa yeye na wema mwingi, hata kesho na kesho kutwa huanza kutazama huyu mtu aliyekuja kutekeleza. Huenda mnatekeleza baya fulani kwa sababu ya maagizo kutoka juu. Angalieni sana, jichungeni sana matekelezo mnaotekeleza kutoka juu yakiwa ni mabaya dhidi ya mtu mwema, Mungu huanza kudili na wewe ulienda kutekeleza. Kwa nini? Kwa sababu unayo option. Si lazima utii kila kinachoamriwa na mamlaka.
Ni kweli mnafundishwa hivyo jeshini na mahali pengine pote, mahali pa kazi, maadili ya kazi, kutii maelekezo kutoka juu, lakini wewe una utashi yako. Maelekezo mengine ni ndio ametoka kwa mkubwa wako, ni mamlaka kutoka juu, lakini madhara utakayoyapata kwa kufanya ubaya dhidi ya mtu utapata wewe, hatapata yule aliyekutuma. Watu watakavyokutazama na kurekodi, wewe ndio utarekodiwa, wewe ndio utapigwa picha. Aliyetenda ubaya huu ni nani? Ni fulani. Hajalishi kuna mtu juu yako alikutuma, ila atakayetazama ni huyu. Shukrani atapewa huyu aliyetumwa kufanya, kama ni jema. Lakini pia kama ni baya, madhara atakayoyapata ni huyu aliyetumwa. Hata vita vile vile, mtu anapoenda kupigana, anayegombana ni rais huyu na rais yule, ni mtu huyu na huyu, lakini zinazoumia ni hawa wanaotumwa wakafanye mauaji, ni hawa wanaenda kupigana. Kwa hawa wangekuwa na akili wakafanya discussion, wakafanya wakakaa chini, wakazungumza, wakafanya mazungumzo, wakamaliza bila kupigana, wanakuwa salama. Lakini kwa sababu atashindwa kukaa chini wakazungumza, wakatumia silaha kupigana, mwisho wa siku anapata madhara hawa wanaofanya vita, hawa wanaopigana, hawa wanaotumwa. Nije hapa katika Daniel sura ya 3 mstari wa 19. Ndipo Nebukadreza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach, Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri watie moto ile tanuru mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iwakayo iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hao wakawafunga hali wamevaa suruali zao na kanzu zao. Mstari wa 22. Basi kwa sababu ya amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka, Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu, Shadraka na Meshaki na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Nazungumza hapa sura 22 nasema, basi kwa sababu ya amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka, Meshaki na Abednego. Hawa maskari waliomshika Shadraka, Meshaki na Abednego na kuwatupa katika tanuru wakayo moto, haikuwa amri yao, walilazimishwa. Wakamateni hao, watieni kwenye moto. Lakini hao maskari kwa sababu ni amri kutoka juu, ndivyo mnavyozungumza, ni amri kutoka juu, tumeamriwa. Mnafanya mabaya, msifanye mabaya kwa amri kutoka juu, kwa sababu Mungu atakapotekeleza kisasi hataanza na yule aliyewatuma, ataanza na nyie mliyetii maelekezo. My dear, wewe ukienda kuwa mtu atakayetazamwa pale ni katili, sio aliyewatuma mkaue. Mwisho wa siku wewe uliyeshika shoka na kumkata mtu, wewe ndo utaonekana una roho mbaya, wewe ndo katili. Wewe ndo katili. Kwa nini? Kwa sababu una ujasiri gani wa kwenda kufanya ubaya dhidi ya mwanadamu mwenzio? Lakini huyu mtu kimuuliza, nilipewa amri, niliamriwa. My dear, mimi ni wasi viongozi wote mnaokuwa chini ya mamlaka fulani, chungeni, kuweni makini sana mnavotii maelekezo. Wakati mwingine Mbarikiwa Mwakipesile ameshauri mara nyingi, ni afadhali ukajiuzuru ukiona unalazimishwa kufanya ubaya na una uhakika huyu mtu naenda kufanyia ubaya hajakosea lolote, hajanikosea, hajakosea taifa, hajafanya ubaya juu ya jamii, hajafanya ukatili wowote, ni mtu mwema, una uhakika ni mtu mwema. Ni afadhali ukakataa. Kama ni cheo, bora upoteze cheo chako, lakini ukalinda neema juu ya familia yako na kizazi kinachokuja. Kwa sababu ukitekeleza ubaya, hajalishi ni nani aliyekutuma, ule ubaya utakukuta wewe. Wewe ndio utaanza kufanya kulipwa mabaya. Ukitenda wema kwa mtu, hata kama umetumwa na mtu, utaanza kushukuriwa wewe ulioonekana physical unamsaidia mtu, sio yule aliyekutuma. Aliyekutuma ni baadaye. Wewe uliyetenda wema yani hata kama wewe ni mbaya wa moyo, lakini umetenda mema kwa kushinikizwa, kwa amri, utaonekana wewe ni mwema hata kama ni mbaya. Lakini kama utatekeleza ubaya, hata kama wewe ni mwema kutoka moyoni, ila maagizo kutoka juu umeambiwa huyu mtu mhukumu jela, hata kama anakosa, ukapewa rushwa, ukaambiwa na mamlaka, nyie mahakimu, huyu akishena anafungwa jela, huyu akishena anafanywa ubaya 1 2 3. My dear, ni afadhali ukatae hayo maelekezo Na bora kibarua chako kiote nyasi, mwisho wa siku Mungu aweza kukukumbuka kwa namna moja ama nyingine. Lakini ogopa sana kufanya kila kitu, hata kibaya, eti kwa kisingizio ni amri kutoka juu. My dear, jifunzeni hawa maaskari waliowakamata Shadraka na Meshaki walifia pale, hata kama wao haikuwa amri yao, waliamriwa, nendeni tunawaamuru, wakamateni waweke kule. Wao ni watu wa kutii, lakini mahali popote unapoamriwa ukafanye ubaya, kataa kufanya ubaya. Ni ushauri wa neno la Mungu, kwa sababu Mungu atakapokuja kulipa mikono iliyohusika, mtu aliyehusika, connection kufanya mtu mwema apate shida, aingie matatani, huyu mtu atalipwa sawa sawa na alivyofanya ubaya. Mungu akubariki, nikutakie wakati mwema. Amen.